Ukijua uko wakati utafarijiwa. Mimi huwa nakumbuka kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kwa Ayubu. Ayubu alipata mateso. Sidhani kama kwenye ulimwengu kuna mtu alipata majaribu kama Ayubu. Lakini Mungu alisimama pamoja naye kumtia moyo. Unasikia Ayubu anasema sijawahi kuona mwenye haki akiachwa. Sisi tumepita majaribu mengi, na ukiona mtu anakuwa na majaribu, hata sio ya vifo, majaribu mengi mengi yanapita, huyo mtu anapendwa na Mungu, kwa sababu mtu asiyependwa na Mungu hawezi kuruhusu majaribu yaje kwake. Bwana Yesu atusaidie. Ukiona mtu anajaribiwa mara kwa mara na anapita majaribu mengi, mtu huyo anapendwa na Mungu. Lakini Mungu pia anampa mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Kwa hiyo faraja za Mungu ni faraja kubwa sana. Tunapokaa pamoja kwa kufarijiana, mwenzako amepata shida, mwenzako amepata ugonjwa, ukaenda kumfariji, maana yake unamtia moyo. Nimesema neno faraja ni kusimama pamoja na mtu aliyepata matatizo, kumtia moyo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Sasa pia hapa nimejaribu nikasema Mungu katika ukuu wake anatimiza wajibu huu, kwa maana unapoelekea na labda uzeeni, labda ukubwani, lazima ukutane na mambo mbalimbali. Kuna wengine wamekutana na mambo ya changamoto za magonjwa, wengine wamekutana na mambo mbalimbali, changamoto za ndoa. Haleluya. Nilikuwa namwambia mtu mmoja ni wa Meatu wakati nafungisha ndoa. Ndoa ni sawa sana mtu aliyefiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kwa nini Mungu anasema ndoa ziheshimiwe na watu wote? Alijua kwamba ndoa isipoheshimiwa italeta matatizo, inaleta misiba, inaleta watu. Kuna baba mmoja aliwahi kuugua, akaugua sukari, akaugua presha, akaugua vidonda vya tumbo kwa sababu ya ndoa. Sio magonjwa yote yaliyopo kwa watu yanaruhusiwa na Mungu kuja kama magonjwa. Mengine yanasababishwa na ndoa au yanasababishwa na familia, watu kuishi pasipo maelewano. Ukikutana na mtu wa namna hiyo ambaye ameumia katika ndoa, mpe faraja, usimuumize. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ukakutana mwingine ana dhiki ya kutopata watoto, ana dhiki ya kutopata watoto, na yenyewe hii anahitaji faraja. Jipe moyo tu, ipo siku moja utapata mtoto. Sema wewe, kwa nini uzai? Kwa nini upate mtoto? Kwa nini ufanye hivi? Hapana, hiyo sio faraja, hiyo ni kumwongeza. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wakati anasulubiwa, nilisema siku moja, Yesu wakati anasulubiwa, wakati wanafungulia mfungwa mmoja, walikuwa watu wawili walitakiwa mmoja afunguliwe, mmoja asulubiwe. Alikuwa ni Baraba na Yesu Kristo. Lakini watu walio wengi walisema kati ya Baraba na Yesu nani afunguliwe? Walisema, kama unasoma Biblia, wakasema Baraba afunguliwe, Yesu asulubiwe. Na hao wanaosema Yesu asulubiwe sio wapagani, wengine walikuwa ni wacha Mungu, wengine waliona labda Yesu anawaharibia utawala wao, wengine waliona Yesu ameanzisha mambo mabaya, wao wakati wanayapenda wakasema Yesu asulubiwe, Baraba afunguliwe. Na kweli Baraba alifunguliwa, Yesu akasulubiwa. Kumbe walikuwa wamekiacha chombo cha maana na mtu wa maana, wakafikiri wakimsulubisha ataendelea kusulubishwa, na akifa akazikwa ataendelea kuwa kaburini. Kumbe siku ya tatu mwanaume wa wanaume akafufuka katika wafu. Wale waliosema wamsulubishe wakaanza kumshangaa. Haleluya! Unaweza ukasema ngoja fulani apate shida, ngoja fulani apitie hapo, kumbe wewe unajisulubisha mwenyewe. Haleluya! Asifiwe Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu yuko hai na ndiye anayetupa faraja mpaka leo. Baraba waliyesema aachiliwe hayupo mpaka leo, atajwi mpaka leo. Hata waliosema Yesu asulubiwe wanamtaja Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sema amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapokutana na adha, unapokutana na shida, lazima ukumbuke kwamba Yesu alisulubiwa kwa ajili yako.
Kwa hiyo usiogope. Neno la faraja ni muhimu sana kwa watu wa Mungu. Farijianeni kwa neno hili, muwe na upendo, muwe na amani, muwe na nguvu ya kumtafuta Bwana. Haya yote mengine yanapita, lakini neno la Bwana halitapita kamwe. Haleluya. Mimi namtegemea Mungu. Nisingemtegemea Mungu nisingesimama hapa. Mimi nakwambia, namjua. Sisi tulishamaliza. Leo ni nusu mwezi. Tunasema jina la Bwana libarikiwe. Iwe kwa namna gani jina la Bwana. Kwa hiyo tulilia siku ile ya kwanza, ya pili, ya tatu ya wiki ile tukamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakutana na mtu mwingine wakati nampigia kumweleza habari za binti yangu amefariki, na yeye ananipigia simu kwamba mke wangu amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo hayaepukiki. Kitu muhimu kwako, usiogope kufa, ogopa kutenda dhambi na kutupwa jehanamu. Heri ufe katika Bwana kuliko kufa katika shida. Haleluya. Watu wengi wanafikiria akiwa na duka, akiwa na pesa, akiwa na vitu vitampeleka hapo. Hivyo ni vya maisha ya kawaida. Maisha yasiyo ya kawaida ni kuwa na Yesu moyoni, ukamtegemea ili uende pale, sio hadithi hizi. Bwana lazima uende pale. Haleluya. Amen. Au unaona unafanya kazi kwa muda tu, na unafanya kazi kwa maisha ya hapa duniani. Unapofanya kazi ukumbuke kwamba kuna kuondoka siku moja. Ujiandae. Usifikiri ukiuza viazi, ukauza sambusa, ukauza duka, ukauza si tikiti maji ndio chanzo cha kukupeleka mbinguni. Hapana, chanzo cha kukupeleka mbinguni, neno moja, uwe na Yesu ndani ya maisha yako. Neno la pili, uhakikishe jina lako limeandikwa huko. Neno la tatu, uwe mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Geuka, acha uturugu, acha ule usugu uliouzoea. Ipo kazini kwake, kaingia dukani kwake, kafungua duka, akasikia kama anaumwa, akasema ngoja nikanunue dawa hapo hospitalini. Alirudi, amezikwa juzi kuamkia jana, gari ameiacha, majumba ameyaacha, watoto wameacha. Unajua Bwana aliyepatwa na matatizo ya aina mbalimbali, usitegemee mimi nauza biashara ya nyama nitatoboa, mimi nauza biashara ya nguo nitatoboa, nimejenga nyumba nzuri nitatoboa, nina gari nitatoboa, nina watoto nitatoboa. Kutoboa kwako, hakikisha jina lako limeandikwa huko na Yesu anakufahamu katika familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakikisha jina lako liko huko. Sio Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, unajua wazee wa kanisa mna kazi, nimegundua mna kazi. Nikakutana na mtu amevaa kaptura hakuniona na mimi sikumsemesha. Haleluya. Nikamwambia mzee wa kanisa na wazee wa kanisa fulani walimuona, nikamwambia huyu alishapotea hapa anatumia uzoefu, lakini jambo la msingi ni kumwombea kwa Bwana ili Mungu aingie ndani yake, aondoe ule utasi ulioingia kuharibu maisha yake ya kiroho, ili amgeukie Mungu. Haleluya. Unamkuta mama mzima anatembea barabarani amevaa kaptura, anafikiri anatesa, kumbe anateswa. Haleluya. Mchungaji asipokuwepo, hata akiwepo, wewe endelea kutembea na utakatifu. Neno utakatifu alisababishwa na mchungaji. Neno kwenda mbinguni alisababishwa na mchungaji, linasababishwa na Yesu uliyempokea kufanya kuwa kiumbe kipya. Halafu watu walivyo na unafiki, wanakutana umevaa kaptura, umevaa hiyo sijui nini, wanakwambia umependeza, naona vinua midomo. Mahusiano gani? Maana watu wa Mungu wameelekezwa, watu wa Mungu wameambiwa, watu wa Mungu wamekatazwa.
Anaolewa, akiingia kwenye Tigo anaolewa, akiingia kwenye hoteli anaolewa. Kuondoka hapa duniani unakwenda wapi? Unajua watu wengi hawaelewi kwamba nikimaliza hapa kazi duniani, iwe nzuri iwe mbovu, naenda wapi? Mtu anayemaliza kazi hapa duniani ikiwa mbaya, anakwenda sehemu mbaya. Mtu anayemaliza kazi hapa duniani kazi nzuri, anakwenda sehemu nzuri. Haleluya! Ingawa tunaishi pamoja, tunashikana mikono, tunaonana, tunasalimiana, sio wote tunakwenda sehemu moja. Kuna wengine walishajichagulia kwenda jehanamu, na ndiyo maana hata injili ihubiriweje hawabadiliki katika maisha yao ya kiroho, wanaendelea kuteswa kwa zamu, sio kutesa, wanateswa kwa zamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipookoka, hata simu yangu lazima iokoke. Hii hapa lazima iokoke, hii simu yangu. Nilipookoka lazima na nguo zangu ziokoke, lazima na kiatu changu kiokoke, lazima na mambo yangu yaokoke, lazima na mwendo wangu uokoke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwingine akasema kuna nabii anaruhusu wewe hata uvae nguo ya huyu, wewe nenda kanisani. Au ni wauni, sio watumishi wa Mungu, wauni. Narudia, ni wauni. Mtu asiye muuni wa mambo ya Mungu ni yule anayekukataza mambo mabaya. Sema atakwambia kunywa kidogo usilewe. Muuni atakwambia wewe nenda baa katafute hawara. Muuni atakwambia wewe vaa unavyotaka. Biblia inasema tunastahili kuvaa nguo zenye heshima zinazowapendeza watu. Mungu hachukii kuona umevaa, lakini usiwe kwazo la namna yoyote kwa wale wanaokutazama. Ukiwakwaza na Mungu anakwazika. Haleluya! Biblia inasema mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Wewe unabaki na hujui wakati wa kuondoka. Unaondoka baada ungetengeneza, sijui ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ingekuwaje. Unaondoka bila kutengeneza, unaenda kuishi wapi? Alafu usifikiri ukifa umemaliza, tunazika mwili, roho inabaki kwa muumba wake, na kinachotesa mtu ni roho, sio mwili. Mtu aliyekufa hajui kwamba anateseka, lakini mtu ambaye yuko hai anajua anateseka katika mguu, nateseka kwenye mgongo, nateseka kwenye kiuno, nateseka kwenye mawazo. Maana yake roho bado iko kwenye mwili. Roho ikiondoka kwenye mwili hakuna maumivu. Hata ule mwili ungeutupa hapo, wala usikii maumivu yoyote. Hata ule mwili ungeutelekeza pale, wala hauangalii kuna kitu cha namna gani. Ni kuangalia maisha yako. Endelea kumwomba Mungu, endelea kutafakari juu ya mambo ya dhambi, endelea. Je, unafaa kumpendeza Yesu? Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike 6 mpaka 24. Soma katika jina la Yesu. Anasema furahini siku zote. Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike katika cha Thesalonike kwamba furahini siku, ombeni bila kufanya nini? Ukae ni mtu wa furaha. Ukae. Kuna watu wengine mnabebwa na maombi. Usifikiri unaishi kwa akili yako. Kuna watu wanakubeba kwenye maombi. Kuna watu wanakesha kwa ajili yako. Wewe ukiona furaha za namna hiyo unaanza kusema ni mimi mwenyewe naishi mimi mwenyewe. Hapana. Kuna watu wanaomba kwa ajili yako, wanakuombea wanapoona unakwenda kwenye shida ambazo hazifahamiki. Haleluya. Na mtu aliye wa Mungu, narudia tena, huwa anapenda mafundisho, kusikiliza mafundisho, kama vile ambavyo watu wengi, kwa mfano, ikiwa ni siku ya vikoba au ya kikundi chake, anasema nimechelewa kwenye kikundi, ngoja nipeleke Isa. Ndivyo hivyo unavyotakiwa kukimbia kwenye ibada za Bwana. Nimechelewa kwenye ibada ya Bwana, ngoja nikasikilize neno la Mungu ingalau kwa dakika 10. Usikae unazagaa zagaa, huku kuzagaa kuna mwisho. Hii kukaa bila neno la Mungu kuna mwisho. Usifikiri wanaoomba wamekosa kazi, wanaomba kwa sababu waliagizwa kuomba. Na ndio maana Mtume Paulo amesema ombeni bila kukoma, afu shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila. Kuna watu wengine akipata shida hataki kushukuru, anahuzunika. Shukuruni kwa kila jambo.
Ya Bwana hayo, nguvu ya Mungu hiyo. Usishukuru eti leo sijauza duka langu, leo nimepata hasara. Shukuru, unasema Mungu kwa hiki kidogo ulichonipa na kushukuru, na kesho ipo utanipa. Alafu anasemaje? Bwana Yesu atusaidie. Unasikia anavyosema hapa, anasema msimuhuzunishe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Msimuhuzunishe. Kuna watu Roho Mtakatifu anachukia mpaka mwisho kwa matendo yako unayoyafanya. Ashukuriwe Jehova. Nilisema kwamba saa nyingine watu wanaweka kope za bandia. Saa nyingine unakuta mtu yuko kule ameinua miguu anachorwa chorwa. Saa nyingine unamkuta mtu anamwambia fundi, nipime nguo mpaka hapa. Na kila jambo na kusudi lake. Unapohitaji kupima nguo ya hapo unatafuta nini? Na injili haitakoma, itayachambua mabaya yote na mazuri yote itayaweka pale, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa. Kila tendo analolitenda liwe jema, sio baya. Wakati mimi naokoka, Bwana asifiwe, nikawa nakuta watu wanaomba na waangalia hapa hapa, msaidie, msaidie mama fulani yuko pale. Sasa mama fulani humjui. Nilipoanza kuyazoea na mimi nikachukua desturi ya namna hiyo. Ukikuta watu ni mabaili katika nyumba ya Bwana, watawafundisha na watu wengine kuwa mabaili. Ukikuta watu ni wenye furaha na amani, wanasaidiana, watawafundisha na wengine kusaidiana. Yesu Kristo anasema muwe na vitu vyote shirika. Kwa nini anasema maneno hayo? Yesu anatujua jinsi tulivyo. Tutakavyoondoka katika mwili huu, tunakwenda kule mbinguni, tutaishi pamoja, tutaimba pamoja, tutafurahia pamoja, tutacheka pamoja, tutarukaruka na kucheza kama vile ndama walivyo mazizini wanavyoruka na kufurahi baada ya kunywa maziwa ya mama zao. Bwana Yesu atusaidie. Tutafurahia, tuko pamoja kule mbinguni. Tunasema Bwana, lakini mambo hayo tunatakiwa tuanze zoezi tukiwa bado katika mwili huu. Biblia inasema, haleluya, huwa nafurahia. Biblia inasema mtakapoondoka hapa duniani mtavalishwa mwili wa mbinguni. Haleluya, ule mwili wa mbinguni ni tofauti na mwili huu. Haleluya, maana mwili wa mbinguni hauna nafasi ya kuchati. Mwili wa mbinguni hauna nafasi ya kuroga. Mwili wa mbinguni hauna nafasi ya kulewa. Mwili wa mbinguni hauna nafasi ya kusengenya. Mwili wa mbinguni umejaa upendo, hauhesabu mabaya. Ni mwili wenye afya. Hii mili mnayocheza nayo ya uchoyo, ya unafiki, ni mili ya dunia, wala haina nafasi ya kwenda huko. Walio wa Mungu wanaitamani kuivaa mili ya mbinguni, maana huu mwili wetu tulio nao lazima uvae mwili wa kutoharibika, mwili wa furaha. Mtu akirusha ngumi unacheka tu, unasema asante. Mkumbuke Stefano pale alipokuwa, alikuwa tayari amevaa mwili ule wa mbinguni usiochakaa. Anasema, Bwana Mungu, naomba uwasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Akasema naona mbingu zinafunguka. Bwana Yesu atusaidie. Sasa unakuta mtu analinga na limwili la hapa hili, kesho lina asasi, kesho kutwa lina vidonda sio vya miguuni, kesho kutwa lina pressure, kesho kutwa sio lina ukimwi, kesho kutwa lina sukari, kesho kutwa sio lina nini. Unalinga na limwili hili ambalo ni la kuharibika. Wanaomjua Mungu wanapenda waipokee siku ya mwisho mili isiyoharibika, mili yenye utukufu wa Bwana. Ngoja nikwambie mpendwa, nilipomaliza miaka 3 nimeokoka, nilianza mimi na siku 3, nikaenda siku 5, nikaenda siku 10, siku 21, nikaenda nikasogea, nikasogea, nikasema Mungu, nikawa nasikia mwili mwepesi. Haleluya! Ni kwa nini watu wanatenda dhambi? Hawataki kuusulubisha huu mwili huu. Huu mwili una dhambi nyingi sana. Huu mwili unapeleka, unashindana na roho. Sasa nimesikia neno la Mungu.
Niache uasherati, alafu niache uzinzi. Unajua watu wengine hawajui neno uzinzi. Mtu ukimtamani mke wa mtu, hata kama hujatenda naye tendo lolote, umezini. Biblia inasema mtu yeyote akimtazama mwanamke kwa kufanya nini? Kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye. Nini maana ya kuzini? Ni kujiingizia kwenye vitu ambavyo havifai. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Mtu aliye wa Mungu anamsikiliza Mungu, hata kama anaelekea kwenye mateso, hata kama anaelekea kwenye shida, anasimama na Mungu wake akijua yale yote yanapita. Tazama yanakuja mapya ambayo mimi na wewe tutakaokuwa tumevumilia mpaka mwisho tutakwenda kuyakuta huko kwa Baba. Maana Mungu hakusema nawaacha ninyi yatima, hapana. Anasema sitawaacha ninyi yatima, nawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, anayekuelekeza ufanye jambo gani, anayekuhakikishia juu ya habari ya dhambi na hukumu, anayekupeleka ili ukaone mambo yote. Haleluya, sema amen. Amen. Ukute mtu kama mimi hapa, eti natafuta mwanamke, naenda kutongoza mwanamke, naenda kutafuta mwanamke, haifai kabisa. Heri nifungiwe jiwe la kusaga nikatupwe ndani ya maji. Wewe baba ukishakuwa na watoto, wewe baba ukishakuwa na watoto, epukana na mambo ya usherati, epukana na mambo ya kwenda kwa utaratibu, utaumia, utakuja kujuta siku ya mwisho. Sasa hivi unaona ni furaha na raha, unatesa kwa adhabu, kumbe unateswa kwa adhabu. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Mama mmoja, hii ni Injili. Mama mmoja akaenda akamkuta kijana, yeye ana miaka kwenda 40 50, akamwingilia mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti akagundua kwamba huyu mama ameingilia mke wangu. Ni nini kilitokea? Haleluya, haleluya! Sikiliza wewe unayependa watoto wa watu, kilitokea nini? Yule binti akamvizia yule mama, anakwenda kuchota maji, akamsalimia, mama shikamo. Ni mama likaitikia, likampiga jambo mwanangu. Kakamuuliza, mimi ni mwanangu? Ningekuwa mwanangu ungetembea na mume wangu. Kakaruka kakamung'ata sikio ili kakalitema huko, kakang'ata sikio la pili, kakatema huko, kakang'ata pua, kakatema huko, kakakimbia, kakajisalimisha polisi, kanasema muende kunisaidia, mtu mmoja alinivamia pale kisimani, alikuwa anatoka kuchota maji, nikajiami, nimemung'ata sikio, nimeliondoa, nimeondoa la pili na pua, nusu ya pua nimeiondoa, twende mkanisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wale mapolisi, wakamkuta yule mama anavuja damu. Yule mama wakamuuliza kisa gani? Akasema mimi nilikuwa natoka kuchota maji, huyu binti akanivamia. Kale kasichana kakamwambia, nimewafumania mume wangu amekimbia, nimemkamata huyu mzee nikamng'ata masikio yote mawili, maana yake amekuwa busu. Yule mwanamke alivyokuwa anatamba na sura yake, yule mwanaume aliyempenda mke wa watu akasema, mimi sikuoa mlemavu, wewe una masikio unazidiwa na bibi ana masikio, wewe una pua unazidiwa na nguruwe ana pua, sikutaki kuanzia leo. Toka siku hiyo uzuri wake wote ukaisha, ikabidi arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kwa mume wake, mume wake akamkataa, akasema, toka nimezaliwa sijawahi kuoa mwanamke asiye na masikio. Nitamuoaje mwanamke ana masikio? Maana hata nisikia. Alafu nitamuoaje mwanamke pua yake ni busu? Maana hata nusa harufu mbaya na nzuri. Wewe nenda ukatafuta wanaofanana na wewe. Ikawa ndio mwisho wa huyo mama. Utafanya, lakini yako malipo. Iko siku itafika. Ipo. Kuna msemo mmoja unasema sikio la huwa alifanya nini? Aonaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika, na akivunjika hakuna dawa. Haya ndiyo maneno ya Mungu, yasikilize. Kama ulikuwa wewe ni mambo yanaenda zigizaga, nyooka siku ya leo, muendee Bwana msalabani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tuna furaha, kwa kupigwa kwake sisi tuna amani, kwa kupigwa kwake.
Yesu anarudi. Haya ukuyaelewa. Inawezekana maneno haya hujayafahamu, lakini kwa siku hii ya leo lazima uyafahamu maneno haya. Lazima maneno haya kuichie, lazima maneno haya yawe kwako. Hatuhitaji mtu apite mbele, hatuhitaji wewe ufanyeje. Hapo ulipo inamisha kichwa chako, nami nimuombe Mungu wa mbinguni akusaidie kupitia ibada hii. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye upendo mkubwa, tunakuita Baba yetu. Tunayo furaha na amani tunapokusikia wewe Mungu. Umetenda ishara za maajabu na miujiza, umetupa neno lako la uzima, umetusaidia asubuhi ya leo, umetupa faraja ya kutosha. Wewe ni Mungu mwenye haki, jemedari mkuu, Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana. Tupe ibada katika mioyo yetu, uwasaidie watumishi wako kuyatambua wanahitaji kuyatambua. Wewe ni faraja yetu, wewe ni mpendwa, wewe ni Mungu wetu. Asante Baba kwa sababu ya neema hii uliyotupa. Asante Baba. Upendo wako unahitajika Bwana. Kila mmoja aliyeko mahali hapa ameuona mkono wako, ameona baraka zako. Baraka zako zikawafunike, usiwapungukie hata kuwaacha. Wape nguvu ya Roho Mtakatifu, waendelee kuyakumbuka na kuyatendea kazi yale ambayo umetufundisha siku hii ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa faraja zako zote. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako la Penueli Mandu. Tunakushukuru kwa ajili ya watu wote wanaotusikia. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umemkusudia siku ya leo upate kumwokoa. Neema yako ikawajae watu wako, upendo wako ukawajae watu wako, utulinde na kutupigania, utusaidie kwa kiwango kikubwa Bwana, nasi tuko mikononi mwako. Ukaponye watu magonjwa yao, ukaponye shida zao, ukawainue kutoka chini ya mavumbi na kuwaketisha juu ya viti vya wafalme. Neema yako Bwana, nguvu yako Bwana isituache. Tuko tayari Bwana kuja kwako, hata familia zetu tunaziweka mikononi mwako. Asante Bwana kwa faraja katika mji wa familia yetu, watoto wetu, wake zetu, waume zetu, wapendwa wetu, kila mmoja Bwana ukambariki. Tunajua wewe ni Bwana Mungu, neema yako ikawafunike, usiwapungukie wala kuwaacha. Sema nao usiku na mchana, wewe ni Mungu wa haki. Baba, tunakukaribisha, watendee mema watu pia, usiwaache, wape roho ya upendo, roho ya amani, roho ya kutokujikinai, roho ya Bwana, kwa kuwa wewe Mungu ni mtakatifu na tunatakiwa tuwe watakatifu. Baba, asante kwa ibada ya leo. Baba, asante kwa ajili ya neno lako la faraja. Baba, asante kwa sababu ya wape roho ya kutenda haki kwa ajili ya wanaowaongoza, uwatie nguvu Bwana, uwainue, wasikie vilio vya watu wako. Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, mpe maisha ya kuweza kutambua, mpe maisha mazuri, mpe maisha mazuri kila mmoja anayelipenda neno lako. Asante kwa sababu Bwana anazifunga mauti zote na kuzimu, zinyamaze kimya katika jina lako Yesu. Uwepo wako na nguvu vikatawale. Kuna wengine Bwana ndani ya masikio yao wasikii, wapate kusikia neno hili. Kuna wengine wagonjwa wako hospitali watu wako. Kuna wengine wamekwisha kufa, kuna wengine wamepotea. Mungu ukawalete katika nyumba na miji yao, usiwaache wala kuwapungukia. Neema yako na nguvu vikaonekane katikati ya familia za watu hawa. Baba, asante kwa ajili ya yote. Sifa na utukufu vikurudie wewe kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipenda sijui kama wanao wimbo mmoja hapo tuimbe, alafu kama ala.